Nataka kutoa salamu kwa watu wote wa Kenya, ndugu na dada zangu mahali mlipo, iwe nchini ama nje ya nchi. Na niko na swali moja ambalo najua kila mmoja wenu, haijalishi imani ulio ndani yake, huwa swali linakuja moyoni kuuliza, je, kumebaki manabii wa Mungu katika nchi hii? Je, kuna watu wa Mungu ambao hawawezi wakanunuliwa ama wakauzwa? Hili jambo nimelileta sababu kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Tunasoma mambo yake katika Wafalme wa Pili 22. Alitembelea mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahab. Akakuta Ahab alikuwa na changamoto fulani. Akamwambia kuna sehemu moja inaitwa Ramothu Gileadi. Na hiyo sehemu nataka kupigana na Wasuriata niwarudishe katika nchi ya Waisraeli. Akamuuliza swali la maana sana ambalo naamini hata wewe umekuwa ukijiuliza. Je, umeomba mashauri kutoka kwa nabii wa Mungu? Kuna nabii wa Mungu katika Israeli? Akamwambia ako mmoja kwa jina naitwa Mikaya mwana wa Imla, lakini kila wakati ananitabiria mambo maovu, kwa hivyo simpendi, moyo wangu umemkataa. Alikuwa na manabii zake aliowaita manabii 400. Walipoitwa wakatabiri, wakasema, mfalme, nenda ukapigane na utashinda vita na utarudi salama. Lakini Jehoshaphat mfalme wa Yuda akamuuliza mara ya pili, hakuna nabii hata mmoja aliye na roho wa Mungu amebaki nchini? Akatumana akaitwa na Ahab. Alipokuja akaulizwa, manabii wote wameniambia niende nikapigane nirudishe sehemu hiyo inaitwa Ramothu Gileadi kwenye nchi ya Waisraeli. Je, maoni yako ni gani? Akamwambia, nenda tu, utapigana na utashinda. Lakini wakati Ahabu alipomwangalia akaona hilo jambo halikutoka kwenye moyo wake. Akamuuliza, ni mara ngapi nitakuomba uape katika jina la Mungu aliye hai, unipe habari ya ukweli? Akamwambia, niliota nikaona Wanaisraeli wote wametapakaa kama mbuzi ama kondoo wasio na mchungaji. Nataka nikuambie hivi, kama jinsi Mungu aishivyo, enda vitani na hautaushida. Na kama utarudi, sio Mungu ameongea, ni mimi nimeongea. Hili jambo, hili swali nalilenga kwa watu fulani. Kuna watu nchi hii wanajulikana na wanazidi wakiongezeka kila uchao, manabii na wahubiri. Je, swali ni moja, ni wangapi wamebaki walio na roho wa Mungu ndani yao? Haswa katika mwaka huu wa uchaguzi, tunaona watu wanatoka Mlima Kenya, maeneo tofauti ya nchi hii, wanamiminika usiku na mchana kwa Deputy President. Wanaenda wanatabiri kama manabii wale wale wa wakati wa Ahab. Wanasema utashinda uchaguzi wa mwaka ujao, wewe ndiye utakuwa rais wa tano wa nchi hii. Ila mbingu, ila Mungu amekataa Deputy President kuwa rais wa Kenya. Ujumbe ulitolewa juzi tu na sister yetu na mama yetu Mary Wanjiku Njoroge. Mashauri ya Mungu kwa Deputy President ni gani? Ni ya kwamba uende katika chumba chako cha siri, unyenyekee, upige magoti, utubu mbele za Mungu kwa dhambi ambayo umetekeleza. Wale watoto walikufa, ile damu imemwagika, kwa maana Mungu amekukataa kuwa kiongozi, kuwa rais wa nchi hii. Lakini sasa swali ni hili, utakuwa kama Ahab? Ahab alifurahi na manabii wa uongo ambao wanamiminika kwako sana sana kutoka huu mlima Kenya. Wanakuambia Deputy President, imetabiriwa, inaonekana, Mungu amesema. Ni Mungu gani? Swali ni hili kwa hawa manabii. Kunaye mmoja amebaki aliye na roho wa Mungu ambaye atakuambia ukweli. Deputy President, hata mbingu na nchi zikishikana, hautakuwa rais wa tano wa nchi hii, kwa maana Mungu amekukataa. Kila mara unaposimama, Mungu anaona damu imejaa kwa mikono na uso wako, sana sana unaposimama ndani ya kanisa. Umefanya watu wa mkoa Bonde la Ufa eneo lao ijae damu. Kunawezaje toka kiongozi mpaka Yesu arudi, hakutatokea rais katika Bonde la Ufa. Kile kimebaki tu ukaonywa, tafuta uso wa Bwana kwa ajili ya uzima wako, umilele wako, si mambo ya uongozi. Nchi ni nchi ya ahadi, ni nchi imebarikiwa na Mungu, ni nchi takatifu mbele za Mungu. Kuna kazi Mungu anataka kufanya nchi hii ili iwe mfano katika dunia mzima.
Na hawezi akafanya ukiwa kwa kiti chochote katika ofisi ya serikali. Maonyo ulipewa. Kama kutatokea nabii yote akupee habari hii, huyo amejawa na roho wa Mungu. Na kama hakuna habari kama hii umepewa, wote wanaozunguka sawa sawa na mfalme Ahab, wote ni manabii wa uongo. Wawe wametoka Mlima Kenya, wawe wametoka madhehebu makubwa ama madogo, wawe wametoka pembe yoyote kutoka nchi hii ya Kenya. Ujumbe unaopewa na wao ni ujumbe wa uongo. Unabii wa Mungu lazima utakuja kutimia. Neno la Mungu haliwezi likamrudia bure. Wanaonyenyekea Mungu anawainua, wanaojiinua Mungu anawanyenyekesha. Utaamua nini kwako? Ujumbe ndio huu ulipewa, na ninaamini mbele za Mungu wakati ujumbe huu ulitolewa, umefikia watu maelfu, wewe umefikiwa na ujumbe huu. Baraka hizo hauna, hizo umekataliwa, umekatizwa. Mungu ametaua kiongozi wake wa nchi hii. Dakika chache kutoka saa hii, ujumbe tutapewa na mama, ni nani atakuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo wache kupoteza muda wako, lakini tunajua ni lazima watu wafunguliwe milango kwako malango, lazima wakujie mali yao, na ndio naona namiminika usiku na mchana, na wakati hawakujii unajikuta ukipeleka. Kwa nini unapeleka? Sababu ni lazima uwe chief hustler. Wewe mwenyewe ulitabiri, na hiyo ndio itakuwa. Hiyo mali inamulikwa, inamulikwa sababu muda mfupi sana haitaonekana tena. Imebakisha muda wa miezi michache mno. Wakenya watakuja kuona tofauti ya manabii wa Mungu na manabii wa uongo. Watu wote muombe Mungu, mpigie Mungu magoti, muulize swali. Huu ujumbe unatolewa na Mama Mary Wanjiku Njoroge. Je, unatoka kwake ama unatoka kwa Mungu? Kama ni Mungu, kama wakati wa Mikaya wa Imla itakuja kutokea. Ahabu hakurudi, Ahabu alikufa, alipoteza uzima, uhai wake sababu ya kutosikia sauti ya Mungu. We are the voice of God and no one can silence. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka niwaambie wakati umefika. Watu wa Mungu wasimame, walio na roho wa Mungu, waambie watu hii ni dhambi, hii ni nyekundu, hii ni nyeusi, wataje dhambi kwa majina yake. Deputy President, na kuomba tu, nyenyekea kwa Mungu, utapata baraka. Uongozi hautapata, lakini uzima wa milele uko na nafasi ya kupata. Wale wanaokusigira, angalia tu, wengine unaposimama tu katika nyuso zao, unaona wameandikwa laana. Hakuna mtu ametahiri kiroho na kimawazo ambaye anaweza akasimama akatukana rais ambaye ameteuliwa na Mungu, amemwagiwa mafuta. Hakuna hata moja. Ndio unaona wale wanaokuzunguka wote, imebaki muda mfupi sana. Wakenya wenzangu, wengine hamtawaona tena katika uongozi. Wamechimba kaburi na laana ambao wako nayo. Serikali ni Mungu anaiweka, and God is about to bring forth a very humble government. Hii Kenya itatawaliwa na utakatifu na utukufu wa Mungu. Na ndio maana unaona Kenya hii si Kenya ya kawaida. The former US ambassador Lynberger na former US secretary wa UN Kofi Annan walisema Kenya si nchi ya kawaida. Na ndio unaona katika Isaya 18, Isaya 19, Sefania 3 sana sana kutokea fungu la 10 inataja juu ya Kenya hii katika Biblia. Kenya iko katika Biblia, haiwezi tawaliwa na mtu yeyote. Mungu amepanga na Mungu amemaliza mipango yake. Shetani kama ako na mipango yake, tutaangalia tuone ni Mungu ama ni shetani atatawala. Mungu anataka watu wawe huru, mwingine anataka watu wawe watumwa katika nchi yao. Je, ni Mungu atashinda ama ni shetani? Kama shetani ilishinda wakati wa Ahabu, atashinda wakati huu. Lakini Mikaya akiwa peke yake, Ahabu alisema afugiwe, kwa maana he was unworthy to address the king. We may be unworthy to address you, the deputy president, but this is a voice of God that no one can silence. Mungu abariki watu wa Kenya.